Kifua changu. Mimi nilipata ajali kazini. Baada ya hapo nilivunjika mikono yote miwili, nilipona Muhimbili, lakini bado kifua kilikuwa kinanisumbua sana. Sasa kila nikienda naambiwa kwamba ni mzima hospitali, lakini bado kifua kilikuwa kizito na kilikuwa kina jamu mpaka muda mwingine nashindwa kufanya kazi. Lakini baada ya hapo niliposikia nabii ameingia, nikasema ngoja nijaribu kwenda, labda inawezekana nikafanikisha. Baada siku aliyotangaza Jamos, mimi sikuwa na muda kwa sababu nilikuwa ofisini. Mimi nafanya kazi idara ya maji Bomani. Kwa hiyo sikupata muda wa kuja. Siku ambayo nimesikia kwamba yuko uwanja wa Taifa, ili nije uwanja wa Taifa, nikapata muda wa kuja. Nilipofika pale, nilipokelewa pale mezani, nilipewa nafasi ya kuonana na nabii, lakini sikuwa na ile hela siku ya kwanza. Nilichukua tu maji, nikaomba maji hapa, nikaja kwenye foleni nikachukua maji, nikarudi hapa kwenye mstari. Baadaye baba alivyoanza kuhubiri akabariki maji yale. Kipindi hicho anahubiri baba, mimi kifua kinauma sana na kilijamu kabisa. Lakini kwa imani nikasema kwamba kweli baba amenipa haya maji nitapona. Akasema fungueni maji, nikafungua yale maji, wakasema nyanyua juu, nikanyanyua juu. Kunyanyua juu, baada ya kuyaombea nikachukua yale maji kunywa, nikajikuta kwa muda huo huo kwamba kifua kikapungua, feni kama mwepesi kwa muda huo huo.
Yaani umekuja kifua kimebana kabisa, hauwezi. Ghafla tu baada ya kunywa yale maji ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua ameyabariki, muda huo huo ukapokea uponyaji.
Nikapokea uponyaji muda huo huo, nikawa mzima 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 kabisa. Baadaye nilipotoka kwenye kipindi nikapigia familia yangu, jamani, nimetoka kwa Nabii Musa, mpaka sasa hivi baba najisikia vizuri. Kwa kweli kila mtu alishangaa. Natoka siku ile mpaka leo sikuona kuna dalili ya kifua kinauma wala tatizo lolote katika mwili wangu. Yesu anaweza.
Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya huo muujiza. Ndio.
Mara siku ya pili ikabidi sasa roho kwa kweli ameniingia mpaka sasa hivi jamani, mjue kabisa kwamba Yesu anaponya. Kwamba nikaja moja kwa moja nikanunua mafuta pale, nikawa naye siku ya pili, nikanunua kitabu nikawa nacho, nikaja mpaka hapa. Kufika hapa dada ukasema kwa mtumishi ukasema kwamba anayetaka utajiri apite mbele. Mimi mojawapo, kwa sababu nikaona imani imenijia, yale nilikuwa natarajia siponi, nimepona kupitia hilo, imani kanijia moja kwa moja, nikatoka mbele nikatoa shilingi 10,000. Kipindi hicho nyumbani kwangu nilikuwa na shilingi 25,000. Nikatoa 10,000 nyumbani, baki na 15,000. Baada ya kutoka kwenye kile kikao, kwa kuwa sikufikiria kwamba nilichopoteza, nikafika nyumbani nikapigiwa simu na jamaa, nikapewa 120,000.
Mpe tena Yesu makofi. Anasema siku hiyo alikuja hapa, nakumbuka nilisema watu ambao wanataka upako wa utajiri, matajiri wasimame mbele watuletee pesa kwa ajili ya kulipia vyombo tulivyokodi. Wangapi wanakumbuka? Wote mnakumbuka eh? Nikaambia kuna upako wa utajiri unakuja kwenu, na matajiri wenye roho ya utajiri wanaelewa, wala hawatajiuliza kwamba nini kinaendelea. Nikaambia wenye 10,000, kila mtu alitoa kile ambacho alikuwa na uwezo nacho. Huyu kaka alikuwa wa kwanza kuja hapa mbele na shilingi 10,000. Na nilimwambia Mungu kwamba kuna wengine hapa hawana chochote, na hiyo hela ndo hela yao ya mwisho, hawana tena, lakini wameamua kukupa Mungu, ninaomba uwabariki. Yeye alitoa hiyo 10,000, anasema alikuwa hana, amebakiza 5,000 tu. Bwana Yesu asifiwe. Na nyumbani hana kitu, lakini alimpa Mungu shilingi 10,000. Baada ya kwenda nyumbani siku hiyo hiyo akapigiwa simu, akapewa laki ngapi?
120,000.
120,000. 10,000 ikazaa 110,000. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Wangapi mnaelewa faida za kumtolea Mungu? Haleluya. Na wengine inawezekana siku ile naongea akawa wanachukulia kama kawaida, labda wanataka hela, kumbe tunataka utajirike, tunataka upate zaidi. Ukiwa unatoa kile ulichokuwa nacho, unapompa Mungu, Mungu anakupa usichokuwa nacho. Yeye hakuwa na 100,000, alikuwa na 10,000. Akampa Mungu 10,000, Mungu akampatia 100,000 ambayo alikuwa hana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usiwe mchoyo kama unataka kuwa tajiri. Wangapi mnataka kuwa matajiri? Mwache uchoyo. Mwe mnatoa sadaka, mnatoa michango, hamumpi nabii, Mnampa Mungu. Mkimpa Mungu, yeye Mungu anawafungulia milango ya kupata pesa zingine. Sawa eh? Haleluya. Kuna watu ni wachoyo, anaweza kawa na 5,000 mfukoni, muda wa sadaka anatafuta 200 au 100 anatumbukiza kwenye kapu, lakini mfukoni anaacha 1,000, anaacha 500, anaacha 1,000, anaacha 10,000, anampa Mungu shilingi 100. Ni laana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze sana kumpatia Mungu, kwa sababu hata ulichokuwa nacho sio chako, ni cha Mungu. Pumzi uliyokuwa nayo sio yako, ni ya Mungu. Sasa unaponyima utaendelea kuwa tajiri, hautarudi chini, bali utaendelea kuwa juu na utaendelea kumtolea Mungu zaidi.
Amina. Amina. Amina.
Unajisikiaje baada ya huo muujiza mkubwa ambao Mungu amekutendea?
Yaani kwanza najisikia na amani hata kwenye familia yangu, na mpaka sasa hivi najisikia kama niko huru, hata kama nilikuwa kama kifungoni cha maisha magumu, lakini sasa hivi najisikia kama ni tajiri kabisa kabisa. Mpaka sasa hivi. Naomba kama ikiwezekana, jamani, imani zetu ziende kwa Mungu. Sisi ni matajiri, isipokuwa tunakwamisha na watu wadogo sana.
Mwambie jirani yako wewe ni tajiri. Jitambue tu. Mwambie tena wewe ni tajiri. Acha kujidharau. Mungu akubariki sana. Pigie tena.